Habari zenu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu cha Tupike Misosi. Kipindi hiki tutajifunza mambo mengi yanayohusiana na mapishi, ila kwa leo tutajifunza namna ya kutengeneza chocolate nyumbani kirahisi kama inavyotengenezwa viwandani. Chocolate inatokana na tunda la kakao ama kokoa. Ndani ya kakao kuna mbegu nyingi zinazofunikwa kwa nyuzi nyuzi nyeupe ambazo unaweza kuzila kama tunda. Na kokwa zake ni kama kokwa za buni au shokishoki ambazo hizo tunazitumia kwa kutengenezea hiyo chocolate. Ili uweze kuipata ladha halisi ya kakao, itakulazimu uzivumbike mbegu hizo na nyuzi nyuzi zake kwenye kontena au beseni na uvumbike sehemu yenye joto la sentigredi 40 kwa muda wa masiku kadhaa. Mbegu hizo zitatoa marenda marenda ambayo ni bakteria wanaozilainisha nyuzi hizo na kuleta harufu ya mvinyo. Zianike juani hizo mbegu ili nyuzi nyuzi hizo ziwe magamba magumu kwa muda wa siku kadhaa na uzigeuze geuze kila siku. Baada ya mbegu hizo kukauka vizuri, zibague mbegu nzima na mbegu mbovu, kwani mbegu mbovu zimeshavunjwa vunjwa kuta zake na kuondoshwa ladha na rangi na kushambuliwa na bakteria. Zikaange au zichome kwa moto wa saizi ya kati ili amino acid iliyomo kwenye mbegu hizo inapopata moto iongeze ladha na harufu ya aroma kwenye kakao hizo. Zigonge gonge na uzibambue ili upate mbegu safi bila ya magamba. Pima vipimo sawa. Ikiwa kakao zako ni nusu kilo, sukari, samli na maziwa ya unga nayo vile vile yawe nusu nusu. Iyayushe samli kwa kuipasha moto na iwe katika hali ya mafuta. Isage kakao kwenye blender ili upate unga tu kabla ya kuchanganya na vitu vingine. Lainisha mchanganyiko huo kwa mashine au kama huna mashine hata kinu na mchi kwa kupata chocolate nyepesi, safi na nyororo. Ipashe moto kidogo ili kuweza kupata mng'aro, yaani gloss, na iwekee barafu kidogo ili molekuli zake ziwe na uwezo wa kugandana na kukatika. Iwache ipoe poe kidogo ili kuiandaa na kuipa shape. Ingiza chocolate yenye uvuguvugu kwenye vifaa vya kuipa shape na usindilie sindilie kwa kutoa hewa iliyomo ndani ya chocolate. Iwache ipoe, itakauka na kuganda na chocolate itakuwa ipo tayari kwa kuliwa na kupikiwa.